Na mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Tusikilizane. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Ukisikia ukiwa, maana yake yani ilikuwa kipekee pekee. Ilikuwa ukiwa maana yake ni hali fulani, yani sio seme, yani huwezi kuielezea. Naomba hiyo fundi mitambo akae hapo. Yes. Miruzi. Asante. Ifika wakati hivi vyombo tukagawie wengine huko kijijini, tununue vyombo vingine. Mnasemaje wana Buhembe? Wewe vyombo vinalia basi mama. Anyway. Asitoke roho Mungu hapo. Unamrudisha. Na hamna shida. Tulia. Jamani, naona moto unawaka hapo. Haleluya. Tunaona moto kabisa unawaka katika ulimwengu wa roho. Kule vijana kaeni sasa, mmetosha nyie. 1 2 3 4 5 6, simameni. Simameni bwana. Nyie siwachangishi, njooni hapa. Ninawachangisha. Wala tu kwenye changizo la hapa tupige changizo hapa, tunataka tufanye maombi ya kutosha. Wote huko tokeni huko, na wewe Kurwa Doto, wewe Alex baki. Wewe rudisha miwani ya mwenzio. Yaani ni watundu hao watoto. Wewe simama kwenye vyombo, wewe simama pale. Wewe nani anafahamu kuseti? Na wewe simama hapa. Wewe simama hapo hapo mpaka nimalize. Tunakataa yo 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 yo.
Kataa.
Wewe ndio unapiga bati. Sogea hapa.
Amekamata huyo.
Na huyu dogo atakuwa ni shabiki wa Simba, ile klabu ya Simba. Kabisa, ni watu wanafujo. Hizo spika geuzia kule. Tunakataa yo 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 yo.
Tunakataa.
Tunakataa wanga na wachawi wasisome nyota zetu. Tunakataa. Safi, ukisoma nyota umeisha. Anyway, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Endelea mama.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Hebu kwanza ishia kwanza hapo. Yesu asifiwe. Ongezea tu kidogo pale. Mungu akasema iwe nuru, nayo ikafanya nini? Nayo ikafanya nini? Mungu akasema iwe nuru, nayo ile nuru ikatekelezwa hapo hapo. Kwa hiyo cha kwanza Mungu alichokitaka kabla ya kucreate dunia, alitaka kwanza mwanga uwepo, ndipo mambo mengine yafanyike. Sema amina. Kwa hiyo cha kwanza alisema napeleka mwanga ili kusudi kuna mambo yaonekane. Bila nuru kuna mambo hayataonekana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Niongezee mic kidogo. Yesu asifiwe. Asifiwe tena na tena na tena. Niongezee tena mic kidogo ile pale. Kwa hiyo cha kwanza akasema iwe nuru, kisha nuru ikatokea. Baada ya nuru kutokea, sasa Mungu anaanza kutazama nianze na kipi? Maana kabla ya kuweka nuru asingeanza na chochote. Sasa Yesu anaanza naweka nuru, alafu ajue anaanza na kipi. Sikiliza, andika: kufukuza giza katikati ya nuru. Fukuza nini? Katikati ya nini? Fukuza nini? Katikati ya nini? Fukuza nini? Sasa wewe ni nuru kwa mujibu wa maandiko, sema amina. Sisi ni nuru kwa mujibu wa Biblia, wala usibishane nayo. Ni Mathayo 5:14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa hiyo nuru inawezekana ikavamiwa na giza, na ikivamiwa na giza hakuna kinachofanyika. Ndio maana Mungu akasema hapana, kabla sijaanza kuumba napeleka nuru kwanza, ili mambo mengine yafanyike. Haleluya. Wewe utarudi kukaa kule nyuma. Niekeni mic yangu tena vizuri pale. Fukuza nini? Fukuza nini? Fukuza nini? Fukuza nini? Fukuza nini? Sasa giza ni nini? Giza ni nini? Mtu mmoja amejibu haraka haraka, giza ni kitu gani? Dhambi ndio giza. Sawa. Mwingine?
Mwingine giza, giza, giza mwingine. Kwa ujasiri tu kule. Yana ukelele tu amjote giza ni nini? Ni nini?
Kitu ambacho kinaleta, yani kinaleta utofauti wa mwanga, kinaziba.
Okay, kwa hiyo kumbe giza tafsiri haraka haraka amehangaika kwamba inaziba, ni kitu ambacho kinaziba mwanga. Hicho kinaitwa giza. Ehe, mwingine twende kialimu alimu chapu chapu wapendwa. Mwingine fukuza katikati, sio fukuza nuru, nuru haifukuzwi maana nuru ni njema. Sasa tunafukuza giza katikati ya nuru. Uko tayari? Uko tayari utamke kila ambapo pameingia ile giza na utusitusi pakawe safi ili mambo mengine yatokee, si ndio wapendwa? Sasa giza ni nini? Giza kitu kinachoziba mwanga. Asante. Giza ni nini? Mmoja akanijibu akaniambia, baba, giza ni usiku. Nikasema okay, sawa. Asante Isaya. Karibu.
Giza ni kikwazo ambacho kinaweza kikakuzuia katika maisha yako usifanikiwe.
Amesema kiroho, giza ni kitu ambacho kinaweza kuzuia katika maisha yako usifanikiwe. Hilo linaitwa giza. Haya, asante. Sasa unaweza kaandika hivi, giza ni matendo ama matukio ambayo adui huwa anayafanya ndani ya maisha ya mtu. Hayo tunaita, inaitwa matendo ya giza. Kwa hiyo giza ni yale matukio, ni mambo yanayofanyika katika maisha ya mtu ambayo yakiingia yanapingana na ile nuru. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yakipingana nuru, giza likishaingia. Ndio maana Yesu akasema katika ile Yohana sura 11, akasema masaa ya kufanya kazi si 12. Akasema mtu akienda kwa hayo hawezi kujikwaa. Kwa nini hawezi kujikwaa? Kwa sababu kuna nuru, hawezi kugonga kisiki maana ni peupe. Hii inamaanisha giza linapokuwepo lazima mtu agonge visiki, lazima mtu akutane na ukuta, lazima mtu akutane na uharibifu. Lakini nuru ikianza kuingia, kuna mambo huwa yanaanza kuumbika. Jamani, sijui nisemeje unielewe. Ninachokisema ya kwamba fukuza giza.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana. Leo kula na Doto, leo mnaenda nyumbani mmenibeba. Kinifikisha mbugani kichoka na nibeba huyu. Imazabahu sogezee pale mbele kidogo. Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 3. Mungu akasemaje?
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona kwamba nuru hii ni nzuri.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza,
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
ndiyo, na giza akaliita usiku. Hiki ni kitabu cha Mwanzo, ni mwanzo wa kila kitu. Katika kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa matukio mazuri, ni mwanzo wa matukio mabaya, ni mwanzo wa baraka, ni mwanzo wa rahana, ni mwanzo wa kuoa humu humu, ni mwanzo wa kupiga watu talaka ulianzia humu humu, ni mwanzo wa kanisa. Yaani ndani ya kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa kila kitu. Uzima ndio mwanzo ulipoanzia, mauti ndipo ilipoanzia, fujo ndipo zilipoanzia, ngumi zilianzia huko kwenye mwanzo, kuzika watu kulianzia hapo. Kingine nini? Uongo, usengenyaji, kiburi, dharau, masengenyo, yaani kila aina ya vurugu ilianzia hapa. Hasira, chuki, kufarakana, wabishi na wababe walianzia hapa hapa. Na nani? Ubakaji ulianzia hapa. Dhuluma, ulevi na pombe zilianzia hapa. Kwa Nuhu alilima shamba la mizabibu, akapiga zake mizabibu, akaitengeneza ikachachuka, akapiga, akaanza kulewa, viroba vikaanzia hapo. Bange na sigara zilianzia hapo. Matukio ya kila aina, wababe wa sera nondo, vijana walioshindikana walianzia hapo. Ukisoma kule Sodoma kuna vijana, Biblia inasema wasiofaa walimfuata Lutu wakataka wakabake malaika. Vijana wasiofaa walianzia pale. Kwa hiyo wale wasera nondo wa mtaani wanajichosha, maana walianza siku nyingi wababe, na Mungu akawatia kiberiti, hakutaka wamletee makuzi, akatia tu kiberiti. Palikuwa na wababe pale Sodoma. Mungu akaona isiwe tabu, akawafanya mishikaki.
Wakasahaulika. Baada ya mishikaki kwanza, kabla ya kupigwa watu mishikaki, huku nyuma kuna wengine walikuwa wababe walikuwa wanamsumbua Nuhu, wanaleta matatizo. Mungu aone ishiwe shida, akawaletea maji ya kutosha, wakayanywa mpaka wakaisha wote. Maana Biblia inasema katika sura ya 6 Mwanzo, siku hizo dunia watu walijaza dhuluma, wababe waliongezeka, ndipo Mungu akawafuta. Sasa hapo mwanzo mambo mengi yalitokea, lakini kabla ya yote Mungu aliamua kutengeneza nuru ili kusudi katikati ya nuru, baada ya nuru ndipo akaanza kuujenga ulimwengu. Nataka nikuambie mwanangu, nuru ikiingia maishani mwako utaanza kuona maisha yako yanajengwa, makando kando yanaondoka, baraka zinaanza kuingia, laana zinaanza kutoka. Utaanza kuona badiliko baada ya nuru kupenya ndani yako.
Amina. Amen.
Leo nikiwa ibadani hivi, piga maombi, piga maombi kama masaa mawili hivi, naenda kumaliza, mara Pastor Ngai huyu ana gari yake kavisti ghafla kama Magufuli, nikamkaribisha pale bana, upako ulikuwa mkali. Yaani nimetoka kanisani nakimbilia hapa ili tuendelee tena, na wapenda wapendwa wangu, na nilikuwa napiga maombi ya kufukuza nini katikati ya nini. Yaani wewe ulikuwa mtoto mzuri kabisa, umeokoka, hauna rongorongo ndani yako, ulianza katika roho. Sasa hivi giza imeingia, imeanza kufukuza nuru. Nami nasema tuifukuze hiyo giza ili nuru ituweke paupe. Alikuwa mtoto mzuri, kijana mzuri, anaimba kwaya, ni mtiifu, maana yake nuru imejaa, anaangaza. Maandiko yanasema maana taa iwashwi ikawekwa chini ya uvungu penye giza. Taa inapowashwa inawekwa juu ili watu wanapoitazama wanaona wokovu ndani yako, wanaona kuvutika, wanaona kuabudu. Sasa baada ya muda mfupi shangaa, alikuwa ni mlokole, ghafla giza linaingia, anaanza kufifia kama kibatari kwenye giza nene, mara anapotelea, mara anasukwasukwa, mara anazima, anabakiza Bwana Yesu asifiwe, lakini nguvu ya kuendelea haipo. Na hapo kwenye giza ndio kuna kila kitu kinafanyika. Tulipokuwa watoto ikipikwa nyama, tukitengewa hapo kuna kibatari, tulikuwa tuna kizima ili ingie giza tufanye matukio. Sio mimi tu, hata wewe ulifanya hayo matukio. Wangapi walifanya matukio? Weka mkono namna hii. Asante, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi mazuri mpendwa. Hebu nitie moyo huko nyuma, naona kama vile ni wageni kule nyuma. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Leo tunamalizia semina au unasemaje? Pastor amehubiri kwa habari ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Ulihubiri kwa habari ya kifo na kwenda mbinguni, kuvunwa, kumiliki ufalme, ile jiji takatifu ambalo limependeza.
Kwenda mbinguni. Ndio
Hawaingii wenye rongorongo, hawaingii walio weupe, hawaingii wenye giza giza.
kabisa. Kwenye nuru kuu.
Biblia inasema kuna nuru kuu.
Amen. Yes.
Najisikia raha leo jamani. Na wewe
Amen.
sasa unashangaa, alikuwa ni mtoto mzuri, nuru imejaa ndani. Sasa inapokuja, unajua giza huwa linapambana na nuru, linakuja hivi. Sasa mchungaji, wewe na mimi nani nuru? Nani sasa? Mimi nuru. Anaenda ukae. Haleluya. Sasa unashangaa nuru imetoka, imebaki giza. Mwanangu, mbona uji kanisani? Baba, nilipata kazi ya kuwezeka. Mbona uji kanisani? Mchungaji, uliposema siku zile matoleo, hamna. Unajua sadaka mnaongea sana. Mbona uji kanisani? Baba, nilienda day. Baada ya day zitaanza night. Sasa anasema iwe nuru, alafu ikawa nuru. Mungu akatazama nuru, akaona nuru ni nzuri.
Ndio.
Kwa sababu katika, niwaambie hivi, zamani za utoto mkitengewa nyama unazima kibatari. Wakati ukishazimwa, na sisi tukishajua ikizimwa kwa hapo kimenuka, lazima ulichunge bakuli. Mara ukija kuwasha ukutumo kitu. Watu walikuwa na mbinu. Mzee, hiyo mbinu uliipitia? Naomba uliipitia. Mambo ni kwa kweli ni moto. Siku hizi vibatari havipo, utazima sola, utazima umeme. Hii nchi imetoka mbali. Giza linatawala, ndipo matukio yanaanza. Kumbe giza likiingia, matukio yanaanza. Kanisani giza likitawala, kuna matukio ya kutosha. Wapendwa, tufukuze giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Tufukuze giza. Tufukuze kwa Ambao wamejaa nuru ni raha, ni amani. Mchungaji, lazima afya yako ibadilike, maana wamejaa nuru, hawana matukio ya giza. Tukipata vijana wamejaa nuru, wamejaa shuhuda kama Shadraka, Meshaki na Abednego, wewe unafanya mchezo bwana. Vijana wako strong enough, hawana longolongo, hawana makando kando, hawana wachumba sokoni kule, hawana wachumba kule kwenye mitaa ya kati.
Kuna madanguro.
Maana unapita maeneo sikia shemeji kurwa, shemeji doto, ni matatizo tu, ni uharibifu.
Ndio.
Unashangaa baadaye apeleke nuru, apeleka giza, baadaye ashuhudie injili, ashuhudie matukio ya hovyo. Sikiliza nikwambie, tukipata vijana ambao wako strong, hao vijana watavuta wengine kuja kwa Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Siku moja akaja binti yangu akaniambia hivi, baba, nimemshuhudia huyo baba na aje aokoke. Nikainama kidogo nikasema, mwanangu, huyu hujamshuhudia, huyo ni mpenzi wako, yani umemvuta kwako na kwa Yesu. Nikamwambia huyu, nikamwambia wala huyu hana mpango wa kukuoa. Alimwambia hivi, ukitaka kunichukua mimi njoo kanisani. Unafikiri hao wenye giza wanaogopa? Kanisani tu, sio jela humu. Wanakujaga tu. Shangaa kanisa na wapenda wote, kumbe anapenda huyu aliyemleta. Yaani sio kama amemvuta, yaani anasema njoo kwa Yesu nioe. Ya mambo ya ovyo kweli. Tukiwa na wadada ambao ni strong, wanahubiri injili, nataka niwaeleze hivi, tutafanya mabadiliko makubwa, tutapindua ulimwengu. Mimi nawaambia uponyaji mwingine ni automatic. Utashangaa mara nuru imetawala, matukio ya giza hayapo.
Amen.
Unajua gizani vingi vinafanyika, kwa hiyo magonjwa mengi tumeyapokea kwa sababu ya matukio ya giza. Pokea magonjwa la ajabu. Leo nilikuwa naombea mtu mmoja ana mang'ondi kama ngumi kwenye makalio, anatembea hivi, baba Bwana asifiwe. Ametupa miguu namna hii. Alizimia masaa mawili. Kuja kuamka kushike, baba amenyauka, mpe Mungu utukufu. Rogwa mang'ondi. Ye vijana tulieni. Sio mnarukaruka, mtarogwa mang'ondi. Shangaa kwenye sifa unafanya hivi miguu, kumbe mang'ondi yamekushika. Tunafikiri mastaili, kumbe mang'ondi.
Sema baba.
Niseme baba.
Sema, sema. Yeah.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nuru ikisha ingia, yani kuna vitu vinaondoka vyenyewe. Sikiza nikwambie, kama nyumba uifanyie usafi imejaa mende, nenda zako mjini katembee, ukirudi saa 4 usiku ukiwasha switch lazima uone vitu vinakimbia. Kwa nini? Mende akishaona taa anatafuta maficho ya giza. Nataka nikwambie, pepo wachafu wako ndani yako ni vile una giza, lakini ukiwasha taa ya Kristo hao pepo wanaondoka. Hao pepo hawawezi kukaa. Binti yangu mmoja kila mkianza hivyo kuabudu, tunakuwa mtu anaanza kuanguka. Nikamwambia wewe sikuombei, acha dharau. Yaani hata unataka tusome anaanguka. Vipi? Kwa tusisome.
Kumwacha galagale kwake.
Tusome mwanzo pu. Tusisome. Nikamwambia mwanangu, kuna maisha unayaishi haujafukuza giza ndani, bado unalitakataka.
Ndio.
Na kwa sababu unalitaka giza, lazima kuna matukio ya hovyo yatatokea maishani mwako. Nikaanza kumfundisha kutoa giza. Akawa anajiwekea mkono, anasema hata sitaki mchungaji wangu aniwekee mkono kuanzia leo. Ninasema enyi pepo wachafu, nimemchagua Yesu. Akaanza kujitangazia ukombozi. Alikuwa anaanguka pu. Anaamka tena, anashangaa watu tena, anajiwekea mkono, anajifungua mwenyewe.
Makofi kwa Yesu.
Nataka nikwambie ya kwamba hao pepo wachafu wanaokusumbua sumbua hahitaji nguvu nyingi sana. Hao ni kama mende, wawashie taa uone mwanangu, wanatafuta mlango wa kutokea, watatoka wenyewe. Mungu anamwambia hivi Musa, Musa, si unaiona hiyo nguzo inawaka, inawaka, si nuru ipo ikapita pale baharini, bahari ikapasuka. Anamwambia Musa, songa mbele. Musa, sasa na wao Misri, Misri sio shughuli yako. Shughuli yako nimekutolea njia, si umeomba njia nimetoa njia, wewe chapa mwendo. Kuhusu wa Misri achana nao, wao wana giza, nyinyi mna nuru. Kwa hiyo nuru itawaongoza kupita hapa.
Musa akapasua bahari akapita pale na Israeli, zaidi ya watu milioni 6 wakapenya katikati ya bahari. Sikiliza jamaa, wamejaa giza, wakaifuatia ile njia, wakawa wamefanya makosa. Waebrania inasema wote walitoswa, wakaanza kulia, wanasema Musa tusubirie, wanasema Musa sisi tuna nuru, nyewe mna giza. Nataka nikwambia kwamba wachawi wa mtaani kwako, ukifukuza giza, hiyo nyumba yako hawatembelei.
Yes, yes, yes.
Maana wao wako gizani, wewe uko nuruni.
Yes. Ndio.
Kuna vitu vinaitwa security lamp, yani taa ya ulinzi.
Ulinzi.
Sio giza la ulinzi, sio ulinzi wa giza.
Sio ulinzi wa giza.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa bwana, mtu akitaka kusafiri, jana tukaongea na Pastor Ima, anasema nimesahau funguo kanisani, sijawasha taa. Unaona zilivyo za muhimu. Anasema sio nimesahau funguo tu hivi hivi, sijawasha taa. Ukiwasha taa hata vibaka wanaogopa. Hapo zikizimwa tu wanakuja, maana pakiwa na giza chochote kinakaribia. Ukiwasha nyumbani kwako kijaa umeme, hata mbwa hawasogeaki, hata paka hawasogei. So unaona mwanga, weka giza uone kila kitu kitasogea. Mdada uliyeko mahali hapa, washa moto uone. Mimi wanawaambia hivi, masuala ya kuomba mwanaume hawa, usiombe ukaanza kujitegatega. Unajitegatega wewe kama kuna nuru, unajitega nini? Unabadilisha wanja hii, mara wanja za nyuma na mbele, wanasemaga machinga, unajipiga makeup, unabinua nywele hivi, unabinua nywele hivi, unapiga mishono yote. Zingine pako ukiona ndefu zinashindikana, unaanza kuzikata vinakuwa vimini. Ukiona vimini hawakutazami, unasua nyuma,
Weka anavaa skini, anaanza kutembea.
unavaa skini, unaanza taka mme. Kuna mahali maombi yako yanaenda, hayapo yanatumwa kwenye makao makuu, alafu anaamuliwa kijana toka Burundi anavutwa kuja kwako.
Ndio.
Una wasiwasi gani mtoto wa kike? Jiamini, vuta nuru ndani yako.
Yes. Ndio.
Yani unang'ang'ana, wewe piga prayer, alafu maombi yanakwenda kwa Mungu Baba. Mungu Baba anafungua store, anaangalia jamaa limekaa lisomeki, halitaki kuoa, analipelekea mzigo, alafu linaanza kuhangaika ni wapi likapeleka huo mzigo. Kama limetokea Dar es Salaam, anasema nenda mpaka Horebu, kuna mdada pale anaguswa.
Anawaelekeza. Maelekezo.
Unashangaa anapigwa maelekezo, anakuja bila kutaka.
Oho.
Akifika hapa akikuona tu moyo unalipuka.
Allah.
Anasema aisee, mchungaji, tuonane, nina ujumbe kutoka kwa Mungu.
Basi. Ndio.
Na mimi nafikiria ni ujumbe wa kanisa, kumbe ujumbe wa Magdalena. Tunaupokea, tukishapokea ujumbe wako tunaweka vikao, sikize na itega ladha, wanatoa mahali na mimi mchungaji napata hapo kidogo.
Ndio. Amen.
Sio unaenda ghafla unanipigia simu mchungaji asitaki kunitafuta, nimeolewa Katoro, unaleta aibu. Acha mambo ya ovyo.
Kabisa.
Waje kwenu, alafu mimi natembelea pale, nani fulani amekuja kupatanisha mahali.
Nilikula kuku kipindi hicho.
Usiniambie ulikula za kutosha, umeweka 4,
Kuku aise. Nilikuwa tamani ziwe 8.
wacha haya mambo hayo, vitu vinalipa.
Hey. Acha.
Haleluya. Wewe nisaidie kidogo wanangu wa kike hapa. Na nyie wanangu, usitishwe na kijana kisha anaimba kwaya sana, kisha anarukaruka sana.
Ndivyo. Hapo kazia kabisa hapo kidogo.
Unaweza kufikiri wa kiroho, kumbe kamejaa fujo, kumbe kanagiza utusi utusi. Na msitishwe na mikanda nje. Hao vijana mnaowaona sio hawa, lakini wako vijana wanalia box ila mikanda nje wanakula. Hapana. Wanakazia sana. Sikilizeni waambieni ukweli wanangu. Nasaidia mabinti zangu, maana wanaonewaga mno. Kakijana kamekula foengo ya kuwazima. Magdalena, Magdalena. Kapotea. Na kumbuka kijana mmoja alioa. Baada ya kuoa akaenda kupanga pale Leni Hotel chumba laki, siku tatu 300,000. Ametoka pale akampeleka mwanamke nyumbani, kufungua mlango ndani kama jalala. Mwanamke kamuuliza, mume wangu 300,000 Leni Hoteli, singeleta nyumbani nikazoea mazingira. Nimelala kwenye air condition siku tatu, leo unanilaza dampo.
Nini?
Afanye nini?
Amesha kula lingi na kiapo tu ni kwenda tu.
Ameshakula lingi, kalamba pingu. Sikilizeni. Yaani ndani anafungua hivi paka anatoka anakimbia matakataka, yani dirishani pazia limekaa hivi chumbani, yani kwenye msego ameweka kwa mashati yake. Mambo ya ovyo sana. Mimi ukichumbia naanzia getoni kwako kijana. Napavisti kwanza napatazama. Kuna kitanda, sio niambie baba karibu sebuleni. No, unaweza karibu naingia paka chumbani, twende mwanangu tufanye maombi. Naangalia hali ya hewa. Naangalia sema hapa ndio tamlaza binti yangu Magdalena. Naanza kukupanga akili. Sio kijana, baba si kwa imani. Imani bila matendo sawa sawa ni kwamba imekufa. Imani wewe inaingia kwenye utendaji, ndipo inaleta matokeo. Biblia inasema kiasi cha punje ya haradali tu unaweza kang'oa mlima. Wewe ujaelewa theologically wanasema hivi, haradali ni mbegu ndogo, ile ikipandwa inakuwa. Maana yake imani yako lazima ipandwe ikue, sio imani ya kizembe kizembe. Nataka mke kwa imani, nataka mke kwa imani. Baba mkwe anampiga upofu aseme mahali, nampiga upofu. Wewe ulimzaa huyo binti? Wewe ulimzaa huyo binti? Unajua uchungu wa mwana wewe? Mimi nipige upofu nipige kwa binti yangu, ukifika lazima nikuombe hela. Nanipiga upofu. Maombi ya hovyo mno. Nawasaidia binti zangu wanaonewaga mno. Weka vizuri mipango. Pasaima, tunaanzia wanakoishi vijana. Tunaingia pale, tunaona kijana na akili, tunafika pale tunacheki kwanza. Sio pasta mwenyewe umenipeleka kwako, nimetembea mpaka Magema kwa miguu. Kwanza kisha nitembeza naanza kupata tumaini. Kama mimi umenitembeza mkeo, tembea ni pale tu baba. Ni hapo chini bondeni. Tukimaliza huu mlima, tukishuka ile korongo, tukifika ni pale tu. Ni hapo tu. Mbele ya nguzo kuna transformer. Ukikata kushoto unafika umechoka. Kingine nenda kukaa papo. Baba ndio ushushe maombi, Mungu achie neema, kafanye kazi, ache ujinga. Sasa na nyinyi vijana msiangalie mabinti wa ovyo ovyo tu, kisha anang'aa na poda na nini. Angalia ana mtazamo, ana kitu cha kimungu ndani yake, ana bidii na kazi. Ona binti anaamka saa 6 mpaka joto limpige kwenye kitanda, hivi kumekucha saa 6. Binti la ovyo kweli. Yaani binti limeokoka alafu linalala mpaka saa 6. Mpaka anaamshwa na bufa ya jirani. Inapiga mziki tetema tetema tetema, ndio inatetemesha kitanda na wewe ndio unaamka. Libiti tetema tetema tetema, unatetemeshwa kwenye kitanda, unabidi uamke. Binti analala kama mizimia, analala kama amekufa. Yaani, acha nisafishe kidogo hapa. Binti jitambue. Uza michicha, sio ujiuze. Uza michicha. Mchicha unalipa. Bondeni mchicha wa shilingi 1000 unajaa beseni. Beseni natoa hapo 7,000. Faida 6,000. Na kazaka utoe. Ukiwa mwizi utapata jambazi. Wewe si mwizi unapata jambazi. Nakwambia mume wako atakuwa laana, vyombo laana, kitanda laana, shuka zenu laana, na mdao wazaa nao laana. Binti mwizi, hajui kutoa zaka, hajui kila kitu, hajui kujishughulisha, hayupo mama wa nyumbani, mikono kuosha tu kucha, hakuna kitu cha msingi, kanisani mzito, ibada za Jumatano haji, Ijumaa haji, hawi Jumapili asubuhi, jioni humpati, ila senta anakula mahindi ovyo. Nyinyi oeni muoe, mnasema mmeoa poda. Mtakuja kulia mchungaji, ule unalipa sio mwanamke. Ni pepo. Na kama yeye ni pepo na wewe ni pepo pia. Wewe ni jini. Mchungaji, mke wangu mimi nikikupa ukaelewa wiki mbili utanirudishia. Sasa unipe mkeo, mimi nimfanyeje? Umeona mama mchungaji hatoshi mpaka unipe mkeo. Baba mmoja ananiambia mchungaji, hata mke wangu nikikupatia, anaacha mambo ya ovyo. Nipatie mkeo nimweke wapi? Mambo ya ovyo kabisa. Yesu asifiwe sana. Yohana 1:1.
Haleluya, haleluya. Si tunamalizia semina sasa. Pastor alisema heri wafu wafao katika Bwana. Anasema, anaendelea anasema, naam, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Japo shetani ataleta tabu katika maisha yetu, lakini kama nuru tunawaka ndani moto, tunawaka ndani taa ya maana, hata yakija hayo bado yatatusumbua, maana kwenye nuru hawakanyagagi watu wa giza. Moja moja.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwepo neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Sasa huyo neno alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
huyo neno alikuwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
huyo mwanzo huyo alikuwepo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwake yeye,
wala pasipo yeye hakikufanyika.
wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa.
Sasa ndani ya hilo neno ndimo, hebu sema amina. Ndani ya hilo neno ndimo kulikuwa uzima. Ninapata picha kwamba maneno ya Mungu ukipenda kuyasikiliza yana generate, unapata uzima. Yani automatic. Anasema katika 100 fungu la 3 ya kwamba analituma neno. Ndio hapo analituma neno na kutoka kwenye maangamizi yetu. Nafikiri ni hapo, sio hapo. Anyway, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Kwa tunapata picha ya kwamba kama maneno ya Mungu yatakuwa ndani mwetu, tayari ule uzima unaumbika. Mwanangu mmoja alikuja akanishuhudia, akaniambia, baba, nilianguka na baskeli miaka zaidi ya 15. Huu mkono baba hapa ukapinda, na kwa ukimwangalia ulikuwa umepinda. Ananiambia kitu kingine, baba, nina muda mrefu nikilala na haraka nimekunja miguu mpaka nishakazoea, miguu yangu inakuwa ya baridi, kwenye nyayo inawaka moto. Lakini tangu nimefanya kanisa hili, ule mkono ule nashangaa Mungu. Hadi siku moja ulikuwa unafanya maombi, nikasikia mkono wangu kama mtu anauvunja, kumbe unanyooshwa, yule pepo akatoka. Anasema kabla hujaniwekea mkono, nikashangaa miguu kama maji imemwagiwa, ghafla miguu ikaanza kuwa miepesi. Anasema baba, mimi mwenyewe nashangaa, kuna kitu uliniambia, ukasema hivi, mwanangu, penda mafundisho, penda ibada, utafunguliwa. Baba, tangu nimekazana naanza kuona uzima unaumbika. Nataka nikwambie ya kwamba kuna matukio mengine hayahitaji kuwekewa mkono, ndani yake ndimo ulikokuwa uzima. Hilo neno likiingia ndani, kuna kitu kinatokea automatic, unapona. Kuna watu wana tamaa za uasherati, wanawaka kuliko gesi ya mihani. Dada mmoja anasema, mchungaji, naomba uniombee, sijuagi kusema no. Ni yesi. Mama yesi, Mathayo yesi, yesi, na English ajui yesi, ajui kusema no. Na anasali, sisemi ameokoka. Hata wanaombipu yesi. Hata tairi ya baskeli ikifanya yesi. Oh, jamani, ndani yake ndimo limokuwa uzima. Sikiliza nikwambie, shetani akamwambia Yesu, akamwambia Yesu, imeandikwa atakuagizia malaika. Akatumia neno ili kusudi amchomoe mfalme. Mfalme wa uzima akasema, usinitishe Bwana, usiseme tu imeandikwa atakuagizia malaika, pia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Akampiga kwa neno, maana neno lina uzima. Nataka nikwambie ya kwamba maneno ya Mungu yakiingia ndani, kuna kitu yanabadilisha. Kuna watu walikuwa wabaya kuliko. Siku moja nikahudhuria kanisa moja, walinichekesha. Mchungaji akasema, mimi nilikuwa malaya, nachukua mwanamke na oa huyu, na oa huyu, natupa naacha, na oa huyu. Mchungaji akasema, hata mimi baba nilikuwa nachukua. Nikasema jamani, kuna shuhuda zingine ni ngumu. Mimi shuhuda za hivyo sizitaki. Ndio kuna shuhuda. Nilikuwa jambazi. Nilikuwa nikiingia kwenye duka lako naiba kila kitu. Usinitoe mashuhuda hapa. Niambie tu nilikuwa na matukio ya hovyo, Mungu amenisaidia. Dada mmoja akashuhudia, yaani kanisa, ngoja nimwaibishe shetani. Yaani mimi mwanamume nilikuwa nikimlegezea hivi, hatoki kwenye 18 zangu. Kashuhudia ile binti alikuwa usijei. Kashuhudia, ni hivi, yaani mwanaume wako, yaani nikifanya tu hivi.
Aniache. Sasa siku ya siku akafukuzwa kazi, akaja sasa kwa mama anaomba pa kukaa. Niambie utampokea? Shuhuda zingine mbona mnachunga? Sitakuponza. Anaenda hapa anaambia ningekupa pa kulala, sasa ndio tatizo. Mtu ana jumba likubwa. Walikuwa wanamkataa kwa nini? Kila mama anaishi. Kama alikuwa mtu akimfanya tu hivi wewe. Yule binti akabidi akaishi kwa mchungaji. Ilikuwa vita kwa mama mchungaji, naye si mwanadamu, naye si anampenda mume wake. Nje ya upako pia ni naye wake.
Sasa wewe acha kwenye nne uza unaki
Wewe kwenye mke tena, kwenye mme tena. Sasa kana kaa akiongea na mchungaji, mama mchungaji naye anasogeza kiti, pataanza kuosha hapo vyombo. Sha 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 sha.
asije kamwegezea.
Yaani jiko linabebwa, mchungaji anaongea na yule binti, jiko linabebwa na maziwa yake, pa anapika huko anawasikiliza. Maisha yalikuwa magumu sana kwa yule binti. Sasa mashuhuda mengine unayaacha. Kijana mmoja akasema, mchungaji, mimi nilikuwa mwizi nisione simu ya mtu. Sasa kanitembea pale kwangu afu simu yangu nikaikosa. Nilikuwa nazungumza sema sijui nimuulize, sijui niache. Yaani nilipata wakati mgumu sana. Haleluya. Ha! Kwa mnapokuja hapa mwe mnapiga shuhuda, mna balance wanangu, sema amina. Hiyo ni hekima nakupatia, chukua. Itakuponza. So pale South Africa baba mmoja akasema, acha nishuhudie nimwaibishe shetani. Akasema mke wa mzee wa kanisa tumelala naye kwenye miogo kwa muda mrefu. Yule baba waliuana, walikatana shoka. Sasa shuhuda za hovyo. Anyway, sikiliza. Hebu nipe 1000 hapo, umecheka sana. Tena fanya haraka. Ndani yake ndimo limokuwa uzima. Sikiliza, yani maneno haya ya Mungu automatically mtu anapoamua kuyaamini akajaa ndani, yanatengeneza kitu. Yaani kuna jambo linazaliwa, ulikuwa wa hovyo unakuwa mzuri. Maana maandiko yanasema maneno yako ni taa ya miguu yangu. Daudi anasema unaposema taa maana yake ni nuru. Ukiyashika maneno hautembei gizani. Hautembei gizani. Utembei gizani. Utembei gizani. Haya maneno ni ya ukweli. Maneno ya Mungu yanabadilisha. Nakumbuka mimi nimeenda kuokoka, nimekata pensi ya jinsi, nimeikunja mpaka hapa, alafu nimepiga t-shirt, niko sio t-shirt yenye mikono mirefu au mifupi, nilikuwa nazikata mpaka hii mbavu inaonekana. Alafu nilikuwa nanyoa namna hii, kama dakika round hapa, alafu nakasugua kidogo hivi, kana kwamba kuna misumari hapa juu. Alafu navaa cheni za kutosha na pete za kutosha. Alafu nimekunja suruali iko hapa. Alafu wakati wa chumba changu nina kila aina ya nondo, kifua kiko mbele namna hii, mikono imejaa, ili hapa tulikuwa tunaleta bawa la kutosha. Niko vizuri, niko full masinondo, naongeza kanisani na pensi. Mchungaji hiyo habari anajua kuna cheni za kutosha na mapana ya kutosha. Naingia namna hii, mazee pastor ananiambiaje? Umesema Jesus ni mnoma. Niko hivi kifua na pensi. Sina uzima, niko gizani. Wanafanya mchezo nini? Baada ya kuanza kusoma, nilikuwa na kesha nasoma Biblia. Baada ya kusoma maneno ya Mungu, nikaenda nikanyoa vizuri. Niliporudi nikasoma, nikagundua nisivae pensi, nikavaa suruali nzuri. Baadaye nikasoma nikagundua chupa makaushi, nikanunua shati. Mchungaji wangu akanibariki taya akanifungia. Nikaja nikaitupia nikanyonga nyingi, naingia kanisani wananishangaa. Jamani imebadilika. Sio kingine ndani ya hii habari.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jamani, mpe Yesu makofi. Maana yake mtu hawezi kwenda gizani.
Leo giza halikuweza.
Na hiyo giza sasa hakuweza. Hapo sikiza nikwambie, hapa tukimpa mtu maiki mmoja mmoja ashuhudie matukio yake. Wewe tutafunga ibada sio saa 2.
Saa 2, saa 6.
Kumbe mzee sasa alikuwa hivi wa hovyo, unapitia hapa.
Kuna mtu ana matukio, na wewe binti, najua umepita kwingi. Usipende kushuhudia shuhudia kuoa momo. Yaani mimi nilikuwa napitiwa na watu 20. Kijana anza, mama yangu, japo nimempenda 20. Acha shuhuda za hovyo. Nimepiga Kibinti, kanisa niwaelezeni. Mimi ndiyo mimi. Senta yote Nyankumbu nilivuruga. Nikaenda Mkivukoni Magema wasemi. Mjini kati nimemaliza. Unafikiri ni sifa? Wakina Doi wanakusikiliza tu. Mwisho wa siku sio ukasema oh, mchungaji siolewi. Shuhuda za ovyo. Tulia. Mambo mengine siri yako. Kana neno ndani yake ndimo ilimokuwa uzima. Umeshapata uzima, acha kushuhudia vitu vya ovyo. Yaani mimi kanisa nimwaibishe shetani. Nilikuwa napitia mpaka wazee. Vijana, Mungu wangu, kweli nampenda mpaka wazee. Wewe, kuna mtu namsaidia hapa. Mama mmoja akasema, jamani kanisa, mimi nilikuwa siheshimu ndoa yangu. Nione mama amekosea sana. Huwezi kuzungumza maswala unatoka nje ya ndoa mara 25,000 na mume wako yumo humo humo. Acha mambo ya ovyo wewe. Ni hivi, kwao ni kama kivukoni. Baba alipitia Nyankumbu. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sisi tukaenda kusuluhisha ndoa. Kuanzia asubuhi tunasuluhishaga. Chai ikaenda tukanywa, tunasuluhishaga. Wakatoa vyombo tunasuluhisha. Kikapikwa cha mchana tunasuluhisha ndoa. Tukapiga msosi, ndoa haijatengemaa. Majira kama haya tunasuluhisha ndoa. Usifanye mchezo. Kuna ndoa zikikwamaga unasuluhisha mpaka mimi niliwahi kusuluhisha nikasema hivi, jamani, kalaleni myawaze, mnaachana au mnaishi pamoja. Asubuhi mtanipa majibu. Nimechoka niende kwa mke wangu. Asubuhi tumesuluhisha tukanywa chai. Wakatoa vyombo watoto. Tukaendelea kusuluhisha kaiva cha mchana tukala. Nikamwambia mwenzangu, baba tumekula cha mchana bado cha usiku. Kufika jioni mimi nikasema bado nimechoka. Nikamwambia nyinyi mna shida, nyinyi giza imetawala. Mwanamke anasema sasa mchungaji, Eti mimi nimezini hivi? Yaani nimepitiwa hivi. Hivi wewe una akili wewe? Eti tatu tu, tatu. Sasa wewe nimepitiwa tu tatu, mume wangu anakataa kunisamehe tatu. Walokole hao na mambo. Sasa neno la kinabii likatushukia. Tukamwambia cha kusema wangu sio tatu. Nimekumbuka ya nne humu ndani. Nikasema Mungu wangu, hapa tutakatwa mapanga. Namaliza kusuluhisha cha usiku kimetengwa. Nyie mnao nimekodi wote mlipie. Hebu malizia hizo haya. Malizia kuchapu tuanze maombi mama yangu. Unasinzia usisinzie mama yangu. Twende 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 mama yangu. Ndani yake ndipo limokuwa uzima.
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya,
Na ule uzima sasa ambao ni hii habari ilikuwa nuru ya watu.
nayo nuru yang'aa gizani,
Nasikia mambo hayo. Nayo nuru ina kawaida ya kung'aa kwenye giza.
wala giza halikuiweza.
Sasa hilo giza halikuiweza. Mpe Yesu makofi mazuri, glory. Hilo giza halikuiweza nuru. Sikiliza nakwambia, usihangaike na matukio ya giza, usihangaike na waganga na wachawi. Hakikisha hii nuru ya Kristo inajaa kwa wingi. Wewe mwanamke, utaona wanapokimbia wenyewe. Ukiona mmeo anasumbua, usihangaike. Hizi habari za kusadikika zishike vizuri, utaona wanapotengenezwa. Yesu asifiwe sana. Soma mstari wa 14 nimalizie. 14. Haleluya. Mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili
Sasa huyo neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, na sisi tukakaa nyumbani mwetu, tukauona utukufu wake,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Anasema alikaa kwetu na sisi tukauona utukufu wake. Sikiliza nikwambie, wanatheolojia na Hapo kwanza Mungu alipokuwa akitembea na wana wa Israeli, ule utukufu wake ulikaa juu ya hema pale jangwani, ukakaa juu ya hema. Kwa hiyo watu ili kusudi waweze kupata utukufu wa Mungu, ili walazimu kusafiri, wanaenda mpaka hemani ili kusudi utukufu wa Mungu uwe juu yao. Maana akitoka hemani utukufu unabaki kwenye hema. Sijui kama mnanielewa wapendwa wangu. Hapo ni kanisa la jangwani. Baadaye kanisa ziliendelea kusafiri, wanaingia katika taifa la Israeli, wanachukua sanduku wanalikita pale Shilo. Hapo Shilo utukufu wa Mungu unakaa tena pale Shilo ili watu wamuone Mungu. Na huko ndiko Hana alienda kumpatia Samueli, alienda kwenye utukufu katika hema na nyumba ya Mungu. Utukufu ukatoka jangwani ukajikita Shilo. Sikieni kufundisha vitu vya kiwango. Baada ya Sulemani kujenga hekalu, wakachukua sanduku la Bwana, ule utukufu ukabebwa mabegani ukapelekwa mpaka Yerusalemu. Ule utukufu wa Mungu ukaingia Yerusalemu. Kwa hiyo ili watu waone utukufu wa Mungu, ili walazimu kusafiri mpaka Yerusalemu. Sasa alipokuja Yesu akasema hivi, ili hekalu la uwezo wa kulivunja na kulijenga kwa siku tatu, maana yake sasa anataka achukue ule utukufu mle ndani haulete juu yake. Ndipo Biblia inasema baada ya Kristo kuja, ule utukufu ukakaa mabegani mwake. Mpe Yesu makofi mazuri. Maana yake hatutafuti tena kule Yerusalemu, hatutafuti pale Shilo, wala hatuna haja kwenda jangwani, maana utukufu wa Mungu uko juu ya Kristo. Na huyu Kristo akasema, nani amini mimi, Baba, Roho na mimi tutafanya makao ndani. Maana yake utukufu wa Mungu utakuwa ndani aliyeamini. Mpe Yesu makofi mazuri. Ule utukufu wa Mungu utakuwa ndani aliyeamini. Unatembea na utukufu pasta, unatembea na utukufu kijana wangu, haina haja ya kuogopa, maana nuru, utukufu umeingia ndani, giza limekimbia. Hivyo anasema katika mstari wa 14. Soma tena mama, nimalizie. Oh,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
alikuwa mwili akaishi kwetu. Sasa sikiliza, baada ya Yesu kuja hatuoni utukufu hekaluni, wala hatuoni kule Shilo, wala sio kule jangwani. Tunaona utukufu ndani ya Yesu, na Yesu anasema ukiniamini ninaingia ndani mwako. Maana ule utukufu anadumbukia nao ndani. Bwana, nataka nikwambie, uliyeamini utukufu unao, uliyeamini nguvu ya Mungu unayo. Cha msingi ujielewe.
Amen. Amina.
Sasa mtu nakuta nuru imo ndani, utukufu umo ndani, mambo ya hovyo. Nataka nikwambie mwanangu, kama hujamuona Mungu, mimi maishani mwangu nimemuona. Maishani mwangu nimemuona. Na waambieni hivi, unaanza kanisa huna hata shilingi 100, alafu unawaza utakula wapi? Na Yesu anakuambia usiombe washirika. Unajua washirika, nipe dagaa, nipe unga, nipe kachumbari, wanakimbia kanisa. Tena mimi nimlishe mchungaji, haya na alemaka. Washirika wa sisi wanataka hivi, viti wanunulie, madhabahu wanunulie, umeme walipie, jengo wajenge, na viti wasafishie, wakiugua watembelee, na hela wapatie, maombi wasaidie, wakifiwa wazikie, wakiolewa na penyewe sijui wasaidie. Yaani washirika fulani hovyo. Akiugua umfariji, akifiwa ukazike, akizaa umpe hongera. He, waacha kuchoka miguu ndio ujue kelele usipindaki. Mshirika huyo, umeme ulipie ruku mchungaji, spika zikiharibika katengeneze mwenyewe, jeti imekufa sijui kaizike, vitu mnunulie, na nauli umlipie kuja kusali, na kwenda kwake umpe, na sadaka umgawie. Mambo ya hovyo. Washirika fulani wenye itilafu wananyufa kila eneo, yaani kama ni jengo hadi lenta imekatika. Washirika fulani akikemewa kidogo ameacha kusali. Ukimkosoa anakuona wewe mchungaji ni mbaya. Umwambie hata matoleo akwazike, umkemee dhambi yake akwazike. Nikubebeje mwanangu, nikubebeje? Basi baba kuja ibadani nakuta mlangoni na beba mmoja mmoja na kuingiza na tena rudia mwingine. Nikubebeje? Shirika wa hovyo kama jengo ambalo limekatika nyufa. Ukiambia mwanangu hii tabia siipendi ya kuchelewa ibada, anajikwaa. Mchungaji usombe vitu weke, umpangie, umsafishie. Yeye kukaa ni mbosi. Napiga sindano kabisa, maana mimi siwachungi nyinyi, wanawachunga wapo. Wenyewe wataenda kuwaponya kuwakanda majeraha. Mimi nawatibua tu.
Shirika wa hovyo, ukimkemea anajikunja. Asali yeye. Asali yeye, siimbi na kuimba sasa. Siimbi. Tuone. Yaani mimi siimbi tuone. Siimbishi na sadaka yangu haili. Sadaka yenyewe nasema haili 500. Haili 200 ngengere chengere. Si haili. Kwanza namsaidiaga. Leo tuna washirika ambao kiukweli acha niseme, washirika ambao wana hitilafu kama ni pikipiki basi ni zile kimeo. Ukipiga kiki imekatika, wanakusukuma na ndio linawaka. Likifika center limeishiwa mafuta, hata kama yamo linakataa tu kuwaka. Yaani wana hitilafu kama gari ya kwanza ya Mjogo. Nyinyi mnajua gari ya kwanza ya Mjogo ilikuwa Suzuki, kuna wakati ilikuwa ina, yani bodi linatoka inabaki tu chassis. Aliwahi kwenda nayo kapewa, alipaki polini akachukua ice. Gari ya Mjogo ametoka mbali. Suzuki, bodi linafanya hivi. Anatoka hivi, wewe toka hapa nakata kona, nakatia hapo. Gari ya Mjogo, nakatia hapo wewe. Inanyongwa hii. Hata mama mchungaji alikuwa haipandi, mara ni roho juu. Teremko wa Nyankumbu, baba wa watu kona ya Mbugani, anasema jamani simameni napita hapa. Sasa ndio washirika tulionao. Kama gari ya Mjogo. Wangapi wanaifahamu ile gari ya Mjogo ya kwanza? Mpe Yesu makofi kama Mungu ameshamuinua, huu ni ushuhuda tu. Na mwingine akapo Bukurula alikuwa na gari ya hivyo. Sasa ndio washirika tulionao. Mnatupa stress tulali. Kwa nini mnatuumiza? Kwa nini mnatuumiza? Kuna wakati bado unasema hili ni kazi niliache, unagundua sio wao waliokuita, unarudi tena. Yaani kuna wakati siku moja mimi mke wangu aliniamsha saa 9. Baba amka, nikamwambia kuna nini? Amka tuyazungumze. Nikamwambia mke wangu 9 usiku tuzungumze. Anasema kanisa unalionaje? Nikamwambia sawa. Anasema hapana, tuangalie mwelekeo mwingine. Nikamwambia mwelekeo utafute wewe, mimi hapa ndo nimefika. Baba tafute kazi ya kufanya. Nikamwambia mimi kazi nimeshapata, wewe ndio ukatafute. Akanijibu kwa nalia, kama umepata chakula mbona shida? Nikamwambia kitakuja tu, kaa utulie. Kwa nini? Naye ana stress. Maana unaposema mwanangu utakuja uongoze sifa, unayemtegemea unashangaa anapinduka, ghafla anakusema vibaya mpaka unajiuliza ni watu wa namna gani tunachunga. Mara kuwekea kikao, mchungaji sisi mnamuonaje? Ni upumbavu hali ya juu. Abada mfanye kikao kujenge huduma, mnafanya kikao kuua huduma. Na ninawaelezeni hukumu yenu ipo. Nawaambia kabisa, Mungu hatawaacha. Hatawaacha. Kama una tabia hizo nataka tubu utengeneze. Mungu nakwambia wanangu, kuwa kiroho, kuwa.
Amen.
Siku moja watu wakamwendea Yohana, wakamwambia Yohana, hivi una habari ule mbatiza anafanya wanafunzi wengi kuliko wewe? Yeye akajibu akasema hivi, bora yeye aende juu, mimi niende chini. Waliompelekea maneno wote wakapoteana, hakuna aliyemwaga. Kasome. Nadanganya baba? Katika Yohana sura gani? Kasome, acha uvivu. Kitu nimalize mimi kusema. Walimwenda kumwambia uliyembatiza, yani Yesu, kule anabatiza wengi na anafanya kanisa kubwa. Akasema yeye hana budi kwenda mbele, mimi sina budi kupungua. Tazama wapaka mafuta wa Bwana kuwa na neema, wanatamani mwingine aende mbele, hawana muda wa kushusha mtu. Siku moja akiwa gerezani akatuma wanafunzi Yohana akasema, kama ulizeni jamani, ni yeye Masia au ni mtazamie mwingine? Ndipo wanafunzi wanatoka wanakimbia, wanaingia mtaani wanamtafuta Yesu, wanakuta Yesu anafufua watu, wanakuta Yesu anaponya watu. Wanamuuliza, mheshimiwa, tumetumwa na Yohana tukuulize, wewe ni yeye au atazamie mwingine? Sikiliza nikwambie, unajiuliza mbona Yohana anauliza habari za Yesu wakati ndiye aliyembatiza? Yohana alimbatiza Yesu ni kweli, ila aliingia kwenye shida akategemea Yesu atakuwa ni mfalme wa kutoa tamko atoke gerezani. Ndio anakuona jua linazidi kuchwea, ndipo anatuma ripoti, mwambieni Bwana ni yeye ama ni mwingine? Ndipo Yesu akusema ni mimi, alimwambia kazi tu, akamwambia vipofu wanaona, viziwi wanatembea, masikio wanajua habari njema, na wafu wanafufuliwa.
Ndio. Heri mtu asiyechukizwa nami.
Na heri mtu asiyechukizwa Na mimi maana yake asijisikie vibaya ninapofanya kazi ya Mungu. Kuna watu ukifanya kazi ya Mungu wanajisikia vibaya. Kuna watu ukihubiri wanajisikia vibaya. Ukikuza kanisa wanajisikia vibaya. Kwaya ikiimba vizuri wanajisikia vibaya. Kwaya ikitangaza wanajisikia vibaya. Yesu akasema, wewe asiyechukizwa nami. Sikiliza nikwambie, Yesu alitamka kazi za kikuhani. Yohana alipoambiwa, Biblia iseme alijibu nini, lakini alitambua kwamba huyo ndiye, kwa sababu alisikia ametamkiwa kazi za Yesu, akasema kwa kazi huyo ndiye. Yesu. Yohana akawaambia wanafunzi, mimi naondoka, lakini huyo jamaa shikamaneni naye. Nataka nikwambie kwamba Masia wa Mungu alipokuwa mbele yako, shikamana naye. Hakuna mbingu ya kwenda tu kiholela. Mbingu inataka uvumilivu, mbingu inataka usikivu, mbingu inataka mshikamane na kuhani, sio kupiga majungu.
Amen.
Yaani kuna watu wanasema haleluya amina, sio kama wanamtaka mchungaji. Unajua hata kanisa la Yesu lilimsumbua. Kanisa la Yesu lilimsumbua mpaka wakati aliwalaumu akasema, nitachukulia nanyi hata lini? Kanisa, yani nimejifunza tabia za watu. Siku moja Yesu amekaa hivi, imeingia nyumbani kwa jamaa. Mara akaja mwanamke kahaba akavunja chupa ya Mariamu, akaimwaga miguuni. Alipoimwaga miguuni, yule akanung'unika akasema, hii Mariamu ingeuza tuingewa maskini. Kwa nini anaimwaga miguuni kwa Yesu? Hiyo ilikuwa kanisa. Na huyo anayesema hivyo alikuwa mhasibu wa kanisa. Yesu akasema, sikilizeni niwaambieni, maskini mnao siku zote, ila mimi hamnami. Huyu amefanya hivi kwa maendeleo ya maziko yangu. Kuna mambo wewe unayafanya hujui tu, ni sababu neno la Mungu ambaye ni nuru imekataa kuingia. Na hebu simama juu. Siku akipiga hatua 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 hatua, Yesu anamwambia Petro, wape watu chakula. Petro anasema, Bwana mkubwa, mikate mitano inafaa nini? Yaani Petro atakayefanya hivi, Yesu amesema nitoe msosi, hakuna mjadala, maana aliyesema ndiye atakayetekeleza. Anaenda sasa, mitano mzee tutafanya nini? Anamfanya Yesu ni mjinga aliyesema wape chakula. Hiyo ndio Yesu akaangalia saikolojia ya Petro, akaona kuna kauchoyo ndani yake. Akasema ileteni kwangu, akaipress msosi wa kutosha. Siku moja na Yesu akiwa anatembea tembea hivyo akamwambia, unajua ni nini? Mimi naenda kufa. Maandiko yanasema Petro akamkemea Yesu. Unajua kwa nini alimkemea? Kwanza kiumbe alikuwa anamzidi kitheolojia anasema. Kwa hiyo alimuona kama bwana mdogo. Alafu aliongea Yesu, hakutambua Yesu alizungumzaje. Anamwambia acha bwana mambo ya hovyo. Wewe huwezi kufa, ulifufua watu kibao hapo ufe. Nani kukugusa wewe? Yesu, niko tayari hata mimi. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Hilo lilikuwa kanisa lake. Kwenda kwenda mbele, usiku anapiga msosi ka Yuda akamuuza kwa vipande 30 vya fedha. Anayemuuza ni mhasibu. Huyu anamuuza, huyu anamwambia mimi naenda na wewe leo mpaka gerezani. Yesu anamwambia unadanganya wewe. Usiku hapa hajakucha utanikana mara tatu. Petro akasema usiku huu, yaani hakuamini. Na kweli usiku ule ule. Oho, simjui. Hata kwanza ni nani? Sijawahi hata kumuona. Mtu ambaye mmepiga naye msosi usiku unasema hujawahi kumuona.
Kanisa hili.
Kanisa hilo la Yesu.
Washirika hao walienda mlimani na Yesu, akageuka na sura mbele yao.
Washirika hao wale kwenye maombi mbele yao wakasema, Bwana tujenge vibanda vitatu. Alfajiri tu hata sijawahi kumuona. Wewe acha Bwana. Yesu asifiwe sana. Fukuza giza umuone Yesu, sema amina.